Hello my YouTube family, natumai mzima kipenzi changu kokote ulipo, mimi nashukuru. Karibu sana kwa chaneli yangu. Kama huja subscribe kipenzi, subscribe, manake hapa ni real things no filter. Sawa? Yeah. Sasa leo kipenzi, yani nimekaa nikawaza nikawazua, eh? Nikajisikia tu niwaeleze kitu kuhusiana na maisha. My dear, no matter what situation you are in with, either umeolewa ama haujaolewa, wewe ni mtu ambaye una hustle. Never give up. Usiwahi ku give up kipenzi. Riziki atoaye ni Mungu, binadamu ni sababu tu kuongea. Aya, hapa mi naosha vyombo kipenzi. Kama mnavyonijua, mimi ni mama wa watoto watatu. Mimi I will share with you my story kiasi tu, maisha niliyopitia, na nashukuru Mungu alipiga tochi kuongeza riziki japo kiasi. Sasa anything ambayo nilikuwa nayo back, yani katika kuanza maisha yangu mimi na mume wangu, ilikuwa sijawahi kuweka memory vile, kwa sababu yani kitu chochote ambacho tuliopitia mimi na mume wangu maisha ya nyuma sijawahi kuweka memory, kwa sababu ilikuwa shida simu. Basi katika bahati ambazo ilikuwa sina, yaani ilikuwa hatuna ni simu. Eh? Mtu wakosa paka riziki ya kula, wafanyaje? Ile simu ambayo uko nayo you have to sell it to get something to eat. Umeelewa? Sasa memories zilipotea nyingi sana za zetu za kitambo. Sasa niko tu na few memories kuhusiana na maisha yetu, lakini memory nyingi iko kwenye akili. Sasa kitu ambacho mimi nakwambia wewe kipenzi, haya maisha ni ups and down, ups and down. Sasa usiwahi ku lose hope, kuwa na imani, one day yes, Mungu ataongeza riziki, japo hata kama si nyingi, hata kama ni kidogo kipenzi. Umenielewa? Today I want to show you my house tour. Nataka kuonesha nyumba yangu hii ambayo naishi sasa, na kuanzia saa hii I will make memories. Sawa, kwa sababu mimi naamini Mungu yuko na anatenda. Mimi naosha hivi vyombo vyangu, nikimaliza niwaoneshe. Nataka wewe unayenitizama ujue kuwa haya maisha ni safari, na whatever you want Mwenyezi Mungu atakupatia, bora uwe na imani. Sawa? Ehe. Niko katika shughuli shughuli, ndio maana nimevaa nguo ya mtoto wangu, mtandio wake. Hakuna mtu mwenye ambaye ana roho ambaye hatamani. Kila mtu apenda mambo mazuri, but sweetheart, ipendelee kwa roho yako nzuri, usifanye hasad, usikae ukahusudu mtu, kwa nini yeye, why not me? No, it doesn't go like that. Sema kitu chake kiko smart, masha Allah, na mimi pia Mungu one day, yes. Wallahi, work hard alafu utaona. Just work hard alafu utaona mambo yatakavyokwenda. Kutakuwa na ups and downs but you'll achieve what you want. Sasa mimi I really wanted a nice house. Aki ya Mungu, the first time I saw this house, wallahi, I'm telling you the truth, nilishikwa na wazimu. Hiyo siku ambayo nilienda nikaona hii nyumba hakukukalika, sikuweza kufanya lolote, najisikia tu ninaboeka. Mume wangu aniuliza what is not happening, nikamwambia mume, mimi nimeona nyumba nimependa, umechukua video? Nikamwambia na sasa ni end month, si tutoke tuende kule. Akaniambia mpaka nione. Nikamuonesha mwenzangu alivyoiona na yeye akashikwa na wazimu, kwa sababu kwa hiyo nyumba ambako twaishi ni ya stairs, wakati tuna gari. Sasa gari haina parking pia, mambo ya umfika waambiwa paki pale, huku paki huku. Ah, akasikia kuboeka, akaniambia basi itakuwa vizuri, let's go and check sweetheart. Tulivyofika nakwambia, niliwaambia mimi naitaka, sema it's okay, wewe chukua, haina neno, yani whatever you want, kama kuna uwezo, ananiambia sawa, haina neno. Basi nyumba tukaipata, ndugu yangu. It was my dream mtoto wangu acheze ndani ya boma, sipendi mambo ya majirani mimi. Iliniridhisha, roho yangu ikabaridi. Inshallah Siku zikafika, tukaanza kuhamisha, tukaingia. Sweetheart, nyumba nilifurahia mpaka kesho, sijai kukinai and I feel very peaceful. Alafu pia kuko kimya, neighbors wenyewe mashallah wako very decent, watu na maadili zao, kila mtu na shughuli zake.